Mshukiwa wa ujambazi amekamatwa mjini Mombasa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyali. Polisi wanasema mshukiwa alikuwa na bastola bandia aina ya revolver, wakidai amekuwa akitumia kuwatishia wenyeji na kisha kupora mali yao. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Bastola hii bandia imenaswa na maafisa wa polisi mjini Mombasa siku chache baada ya ripoti kutolewa na wafanyabiashara kutoka mkahawa wa Bokoloko lililoko katikati mwa jiji kwenye barabara ya First Avenue. Polisi walifika eneo hilo ambako mshukiwa alitambuliwa.
Wakati walifika kule wakapata wale walalamishi, na kwa bahati mbaya mshukiwa akawa ametoroka, na tuliweza kumfuata mpaka tukafika kwake katika makao ya Habib Apartments ambayo iko maeneo ya Beach Road.
Mshukiwa alikamatwa na kufikishwa hadi kituo cha polisi cha Nyali ambako anazuiliwa.
Tuliweza kufaulu kupata aina ya silaha ambayo ni butu, inafanana na revolver. Tuliweza kumchukua na kumleta station moja kwa moja, na uchunguzi bado inaendelea.
Hofu imekuwa ikitanda katika baadhi ya mitaa, wakazi wakilalamikia ongezeko kwa visa vya wizi vinavyotekelezwa na wahuni wenye silaha hatari. Kadhalika, polisi wanasema kila kituo sasa kina vikosi maalum vya maafisa watakaohakikisha kwamba uhalifu umekomeshwa. Wakazi vilevile wametakiwa kushirikiana na maafisa wa nyumba kumi na kutoa habari zitakazosaidia uimarishaji wa usalama. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.